Na kuyatia wapi? Moyoni, mambo ya zamani. Lakini Bwana anaweza kufanya jambo jipya. Je, halitakuwepo? Hatalifanya? Nikwambie hivi, Mungu anaweza kukufanyia jambo jipya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ukasahau kabisa mambo ya zamani. Na ukasahau kabisa kwanza ulikuwa nani. Na ndio maana kule jangwani uliopitisha lengo lake kabisa wapate kujua kumtegemea Mungu. Na ndio sababu ya kuja kanisani na kuiacha dunia ya dhambi, ili ujue kwamba hivi ukiwa kwa Bwana inawezekana. Yale ambayo yasiyowezekana kwa jinsi ya mwili, yasiyowezekana kwa wakati ule, ukiwa ndani ya kanisa ukimtegemea Bwana itawezekana. Unaweza kulala bila mbuzi.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unaweza kuishi bila vyupa vya bia. Unaweza kuishi bila. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukalala salama.
Amen.
Ukafanya kazi yako vizuri. Na bahati nzuri kwamba ukiwa kwa Bwana ile kiu ya mwili itakufa. Ile kiu ya mwili itaondoka.
Amen.
Utu wa kale utafanya nini? Utakufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu alipoona hawa watu hawaoni kuwa mimi wanaweza kunitegemea, kwamba unakumbuka tena kwa Farao, na Farao ndiye aliyewaonea, Farao ndiye aliyewaua, Farao ndiye aliyewataabisha. Sasa hawa kumbe hawaeleweki hawa. Unajua kuna mtu Yesu anamwona haeleweki ndani ya kanisa, kwamba ni kweli amebatizwa, ni kweli ameamini, ni kweli yupo kanisani, lakini bado Yesu hamuelewi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eleweka mbele za Bwana.
Amen.
Na yeye akuelewe kwamba wewe uko upande upi.
Amina.
Ni wa Bwana, ni wa dunia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wa Israeli waliponung'unika, waliposema tulikuwa tunakula vyakula kule, si ndio?
Amina.
Manyama kwenye sufuria kule. Hasa huku tena tunapata jangwani, hakuna nyama, hakuna nini. Mungu akasema mimi naweza kuwapatia nyama. Sasa akawapatia nyama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakalia wakasema hii nyama chakula nini, akawaletea mana, akawaletea nyama, maji akawaletea maji. Lakini bado waliendelea kufanyaje? Unajua mahali fulani wakaja wakasemaje? Ile Hesabu 21 wakasema chakula hiki ni dhaifu. Yaani chakula alichokupa Mungu anasema ni dhaifu. Yaani kitu ambacho Mungu anakufundisha unasema ni dhaifu. Yaani kitu ambacho Mungu anakutengenezea wewe uwe bora zaidi, unamwona Mungu kwamba hichi anachokitoa ni dhaifu. Yaani hicho kitu Mungu alikasirika sana. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata na wewe kwamba hivi usilitweze neno la Mungu ukalifanya dhaifu kwa kutetea kosa lako, kwa kutetea uovu wako, kwa kutetea baya lako, kwa kutetea kitu ambacho bado wewe hujafunguka. Unajua wakati mwingine unaweza kutetea kitu kwa sababu tu akili yako haijafanyaje? Haijafunguka vizuri. Kama ni kwamba hujaelewa, mwambie Bwana, naomba nifungue. Naomba nikuelewe. Naomba kile ninachofundishwa nikifahamu, nikielewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema chakula nimekupa mana, haijapikwa kwenye moto, haijatoka kwenye mmea, ni muujiza wa mbinguni, nimekushushia. Unasema chakula kidhaifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua akafanyaje? Akamwambia hawa ili waweze kunitambua, akaruhusu nyoka za moto wapite mle jangwani. Maana jangwani huwezi kumwona nyoka kwa kweli. Hawezi kukaa jangwani nyoka. Kwa wastani, yani.